Alivyopona au kukombolewa
His resurrection
na ufufuo
and the pouring out of the Holy Spirit.
na ile kujazwa Roho Mtakatifu.
As it says in John 14:26,
Na kama inavyozungumziwa katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 25, 26, sorry.
"But the Advocate, the Holy Spirit, whom my Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you."
Ya inasema kwamba na Baba yangu atatuma Roho kwa jina langu ambaye atawafundisha kila kitu.
Yeah. They may also speak of the miracle of the scarlet thread, the reason we need Jesus and his blood sacrifice.
Ya na atakwenda kuwazungumzia mambo yote yale ambayo ni magumu, yeye ndiye atakaye wafundisha na kuwafungulia hayo mambo yote.
Yeah. From the beginning, when God created Adam from the dust,
Na kwanza mwanzo kabisa Mungu akaumba Adamu.
the plan was in place for salvation for all mankind.
Na hiyo ilikuwa tayari, kulikuwa na tayari na mpango toka mwanadamu aumbwe, kulikuwa na mpango wa ukombozi wa mwanadamu.
As it says in Psalm 139,
Na kama inavyosema katika Zaburi ya 119,
"For you, God,
sorry, ni Zaburi ya 139.
created my innermost being. You knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Your eyes saw my unformed body. All the days were ordained for me, were written in your book before one of them came to be."
Yeah. Mtu mmoja anaweza kusoma.